Nusu haifai kitu. Ukitaka kuwa bora, lazima tuzifanye kazi zote. Nusu na nusu haifai kitu. Ukitaka kuwa bora, lazima tuzifanye kazi zote. Kazi ya kwanza ndiyo imani, uliamini neno la Mungu. Katika imani ongeza wema, tuliamini neno la Mungu. Katika imani ongeza wema, tuliamini neno la Mungu. Nusu na nusu haifai kitu. Ukitaka kuwa bora, lazima tuzifanye kazi zote. Nusu na nusu haifai kitu. Ukitaka kuwa bora, lazima tuzifanye kazi zote. Kazi ya pili sasa ni wema, wekeza katika wema huo. Katika wema ongeza maarifa, kamwe hamtajafilisika. Katika wema ongeza maarifa, kamwe hamtajafilisika. Nusu na nusu haifai kitu. Ukitaka kuwa bora, lazima tuzifanye kazi zote. Nusu na nusu haifai kitu. Ukitaka kuwa bora, lazima tuzifanye kazi zote. Kazi ya tatu ndiyo maarifa, waangamia pasi maarifa. Katika maarifa weka kiasi, msiingie majaribuni. Katika maarifa weka kiasi, msiingie majaribuni. Nusu na nusu haifai kitu. Ukitaka kuwa bora, lazima tuzifanye kazi zote. Nusu na nusu haifai kitu. Ukitaka kuwa bora, lazima tuzifanye kazi zote. Kazi ya nne ndiyo kiasi, msiwe walevi na kutojali. Katika kiasi ongeza saburi, kwa kila jambo mvumilie. Katika kiasi ongeza saburi, kwa kila jambo mvumilie. Nusu na nusu haifai kitu. Ukitaka kuwa bora, lazima tuzifanye kazi zote. Nusu na nusu haifai kitu. Ukitaka kuwa bora, lazima tuzifanye kazi zote. Kazi ya tano ndiyo saburi, ustahimili taabu zote. Katika saburi usikate tamaa, ndiyo fadhila ya utauwa. Katika saburi usikate tamaa, ndiyo fadhila ya utauwa. Nusu na nusu haifai kitu. Ukitaka kuwa bora, lazima tuzifanye kazi zote. Nusu na nusu haifai kitu. Ukitaka kuwa bora, lazima tuzifanye kazi zote. Kazi ya sita ndiyo uchaji, ndiyo utauwa wa kimungu. Katika uchaji ongeza upendo, ishini kwa upendo wa Kristo.
Nusu na nusu haifai kitu, ukitaka kuwa bora lazima tuzifanye kazi zote. Nusu na nusu haifai kitu, ukitaka kuwa bora lazima tuzifanye kazi zote. Kazi ya saba ni urafiki, wapendeni majirani zenu. Fadhila kuu imani, upendo, kitu kizima ndio mpango. Fadhila kuu imani, upendo, kitu kizima ndio mpango.
Kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao, jivikeni moyo wa rehema na unyenyekevu, kwa upole, utu wema na uvumilivu, na kusameheana. Ndipo sasa
Mwimbieni nyimbo nzuri, Muumba wa mbingu na nchi, aliyetujaza uhai, nasi tunaburudika siku zote, tukiimba sauti nzuri za muziki mtakatifu katika patakatifu, tukisifu na kuomba siku zote.
Na zaidi ya hayo yote mchukuliane na msilaumiane. Jivikeni upendo kwa ukamilifu, na amani yake Kristo na iwe moyoni mwenu, tukishikamana na ndipo sasa.
Mwimbieni nyimbo